Huyo kwa kazi nzuri ambayo alifanya, alikuwa nambari 1.
Kwa hivyo naweza nikakufahamisha tu ya kwamba utamu wa lugha ni kuweza kuizungumza na kuweza kusoma zaidi. Lakini ukisema kwamba unataka Kiswahili ni kigumu ila hali hautaki kusoma zaidi, basi utaboronga na kuchemsha siku zote. Kwa hivyo nawasihi na kuweza kuwahimiza tu ya kwamba Wakenya tafadhali, Kiswahili kinalipa, kinauza, na hakuna siku utawahi enda kule Uingereza ukaweza kubishana na yule mzungu kuzungumza Kiingereza. Utaweza kubishana naye kuzungumza Kiswahili na ukaajiriwa kule kuweza kuwafunza wazungu Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili kinalipa.
Nipongeze juhudi za wazi za kimanagement ambapo sote tumekutana. Kipindi cha Ramani ya Kiswahili kimekuwa kama hatua inayokwenda sambamba na mfumo mpya wa elimu, Competence Based Curriculum, the CBC. Hii ni mojawapo ya hatua inayowapa wanafunzi matumaini. Matumaini kiasi kwamba tunaweza kuangalia kesho yao ya vipaji namna itakavyowalipa, kesho yao ya ndoto zao namna zinaweza kutimia. Kwetu tuwe na maono. Mwanafunzi asipokuwa na maono na asikose kupenda masomo yote. Leo wamefurahia Kiswahili. Je, itakuwaje katika masomo kama kemia na biolojia? Itakuwaje katika hisabati? Kwamba anapopenda jumla ya masomo yake kijumla, anapenda kesho yake.
DJ shikilia kidogo, DJ shikilia kidogo. Nataka tufanye hivi. Sikiliza.